Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tumekutana hapa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya watoto wa Diamond, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, kuwa wamekuja wao kutokea South Africa na baba wao akawapokea airport, akawa amewachukua na ameweza kushare na sisi video akiwa nao, akiwa ameshawapokea wapo ndani ya gari. Sasa kuna story ambazo kipindi cha nyuma zilikuwa zinaandikwa na kina Mange Kimambi, watu wengine wa Mbeya wakisema kwamba Zari hawezi kuruhusu watoto wakatoka South Africa wakaja wao peke yao kwa sababu anaogopa Zari yule mtoto ambaye mmoja ni ambaye ni Nillan atapimwa DNA. Kwa hiyo lazima Zari huwa atahakikisha atafanya juu chini, hata kama amebanana kiaje, ataamua kuja na wale watoto na atakuwa nao karibu kuwalinda ili wasiweze kupimwa DNA. Sasa timu Zari wanauliza mbona sasa hivi Zari ameamua kuwaruhusu watoto wamekuja wao kama wao kutoka South Africa wamekuja Tanzania. Je, haofii watoto wale kupimwa DNA? Ambaye ni mtoto yule mtoto mmoja ambaye ni Nillan ambaye huwa siku zote anasema kwamba oh, kafanana na marehemu Ivan, mara kafanana na Lil Q mtoto wa Zari the Boss Lady, maana yake yule mtoto sio wa Diamond. Kwa nini amewaruhusu hawa watoto wakaja wao tu? Manake kama ni DNA sasa inaenda kupimwa rasmi. Manake Zari anajiamini yule mtoto ni wa Diamond, ndio maana ameweza kuwaruhusu. Kama angekuwa si mtoto wa Diamond asingeruhusu hata kidogo huyu mtoto wakaja peke yao, halafu anaenda kukutana na Mama Dangote ambaye pia ashaye kutuma si madaktari waende South Africa kwenda kupima DNA. Kwa maana yake kama ana wasiwasi na mtoto basi anaenda kupimwa DNA. Lakini Zari kwa sababu anajiamini yule mtoto ni wa kwake, yule mtoto kwa sababu ni anajua ni mtoto ni wa kwangu na Diamond, ndio maana ameweza kuwaruhusu wakaja wao kama wao. Huyu hapa amekuja akisema kwamba baada ya hiyo video ya Diamond kuposti ya watoto hao wakiwa ndani ya gari, mtu angalie kwanza afu tuone pia huyu alisemaje.
Baba, say hi to the camera.
Hi.
Say hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
Not with the vibe. Hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
We here.
We here.
All the way.
All the way.
From SA.
SA.
Design. Oh, design roll, you know. And T's right here. T, how you doing, babe? That way. Baba, how you doing, babe? That way.
Kama utakuangalia hasa kama mlosema Zari hawezi waacha watoto waje peke yake kisa hofu ya kupimwa DNA. Haya ndo hao wamekuja peke yao. Kazi kwenu nyie haters. Kazi kwenu sasa nyie haters. Yaani drama na skendo zote mlizomkuta Diamond kuhusu kwamba mlizomtukana Diamond kuhusu kubambikiwa mtoto kwamba mtoto ambaye si wa kwake. Sasa kaamua kumtuma sasa. Kaamua kumtuma mtoto wampime DNA. Zari anajiamini yule mtoto ni wa kwake Diamond Platnumz. Yaani yeye kabandikiwa babake mzazi na Pugi kumwelekea mimba ambayo sio ya kwake. Hadi saa hii jamaa awe hana uhakika wa mtoto wake wa damu. Nini hasa ambacho mnahisi nyie? Sometimes msitumie makalio kufikiria juu ya chuki binafsi towards Zari the Boss Lady. Haya kiko wapi sasa? Nitieni Mange na umbwa wake, umbwa wenzie wanaosema Zari hawezi kaa mbali na watoto wake na kumwachia Watandale kisa hofu ya kupimwa DNA. Maana si wa Diamond hao watoto, eti watoto si wa Diamond. Kiko wapi sasa? Zari hajaja Tanzania, amewatuma watoto na watoto wameshafika. Sasa kama kupima DNA wapime, lakini Zari ana uhakika yule mtoto matokeo atatoka ni ya Diamond Platnumz.
Wasema kwamba kabisa umeongea kabisa. Walikuwa wanamtukana Zari, wanasema kwamba mtoto sio wa kwake. Kwamba si mtoto wa Diamond. Sasa kiko wapi? Mbona ameamua kuwaleta watoto na bila yeye kuja? Wasema yani tumepatikana wambea wote jamani. Wasema kwamba mtaficha wapi komwe lenu nyie wajinga? Mlikuwa mnasema Diamond yule mtoto sio wa kwake. Sasa wamekuja wakampime sasa DNA. Lakini wanaweza kapima akakuta majibu si ndio hivyo. Wasema exactly kabisa, hao watoto ni wa Diamond, damu ni kali kuliko maji, watandale hao wote. Wasema wamekuja na mama yao na wewe acha uongo. Wasema kwamba nenda Snapchat story ya Dai na Zari, utaona Zari akiwa na watoto wake pale airport. Acha ujinga, umekosa la kusema, sura zenu zimewashuka shu. Asoma hiyo caption ya Wasafi tena ndo utaelewa. Mama yao yuko busy na mume wake huko South Africa, hawezi kuja. Amewaacha wao wabaki huko, amebaki huko South Africa na watoto wameamua kuja kwa baba yao kwa sababu wamepokelewa, hamna shida. Wasema ndio maana huwa sipendi kuolewa na mtu tayari ana mtoto aje alafu yani nisimalize maneno, ila sipendi, Mungu aniepushe, ila hilo janga sina shida. Sina shida na watoto, ila mume atakuwa anapasha sana vipolo usiku wakishakutana. Mtoto akilia wakutane, wanakutana na wanazagamuana. Hicho kitu mimi kwangu kinaniuma sana. Wasema kuwa huru kusema kila kitu unataka kwenye maisha yako. Kama hutaki kuolewa na mwanaume mwenye mtoto, jinene na itakuwa hivyo. Mungu atakupa sawa na unavyojinenea wewe. Wasema kwamba kabisa umenielewa, I'm talking about the power of your tongue, nothing else. Ongea kile ambacho unakitaka uwe nacho maishani mwako na Mungu anakusikiliza, atakusaidia. Wasema kwamba ila Mondi akiwaga na hawa watoto anakuwaga na furaha sana. Angalieni tu jamaa anavyotabasamu, yani ana raha kweli kweli, anaenjoy sababu watoto wenyewe wamemchangamka, ndio maana anakuwa na furaha kuliko maelezo. Nampenda sana Mondi akiwa na watoto wake wa damu. Wasema ni kweli kabisa, Nasibu ni mpole na hajamzoea, akikua kidogo naye ataenjoy. Yule mtoto pia nampenda sana, Nasibu Junior nampenda kweli kweli. Wasema yule ni mpole tu naturally, hata akikua atakuwa hivyo hivyo, ukimya. Hawa wamechaluka toka wako wadogo kuliko umri wao. NJ ni mpole sana, lakini hawa watoto walikuwa ni wajanja toka enzi zile wamezaliwa. Diamond anakuwaga happy sana akikutana na hawa wanae. Wasema wanawake wanaodate na huyu msanii wanapata shida sana. Yaani mimi hela ya Mei mfukoni hainitoi bana, hela yangu mwenyewe. Jamaa sikaandika nini? Yaani ukiangalia kwa umakini sana Diamond akiwa na hawa watoto anaonekana yupo happy mno. Hata mimi namuona anastahili kuwa na furaha, anastahili kuwa na furaha zaidi ya hapo. Yaani anawapenda wanaye kuliko chochote. Big up sana Mondi, endelea kuishi na watoto wako vizuri. Mungu akulinde, akubariki, uweze kudumu na upendo huo huo kwa watoto wako. I really appreciate you nigga, na Mungu akujalie mzee baba. Mungu akujalie mzee baba, nakupenda sana, nakupenda mno. Waza kwamba jamani, mbona ni kawaida sana, mbona ni kawaida mno, haya maisha ndo haya haya, mwacheni tu. Diamond anafurahia akiwa na mtoto wake, Diamond anafurahia akiwa na wanaye, mimi nampenda sana. Sasa kwamba Zari the Boss Lady hajaja, wamekuja watoto tu jamani. Watoto ndo wamekuja Tanzania, lakini Zari kama Zari hajakanyaga wala hana mpango wa kuja katika ardhi hii ya Tanzania. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tutakutana baadaye endapo Mola akijali. Anaitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi kwa info zaidi.